Oya!
Hey, jamani.
Friday Night Live ya EastAfricaTV. Friday Night Live ya EastAfricaTV. Kutoka Mikocheni, Dar es Salaam. Huyu hapa unamwona hapo bwana anaitwa Lissa bwana. Lissa mmoja kutufanyia balaa baba, mimi sitaki bana. Baba mimi sitaki bana.
Hii hasa kwani hutaki sasa mzee wangu?
Mimi naondoka bana. Baba mimi sitaki bana.
Ah, usifanye hivyo bwana.
Eh?
Usifanye hivyo basi, Lissa anapunguza, Lissa anapunguza, Lissa anapunguza, Lissa anapunguza akasema. Oh yeah, oh yeah.
Lissa alimuitia mwizi Rapcha. Temba jiangalie. Jiangalie Temba, huyo mtoto huyo.
Kwenye baba mama na watoto
Huyo mtoto kamchomesha mdogo wako ujue Rapcha. Chukua hii hapa, chukua kisemeo hichi hapa.
kisemea hicho, kisemea hicho hapo.
Ewa.
Paja la kuku hili.
Mtoto kaungwa nazi, si unamwona?
Muhimu muhimu.
Mtoto Lissa katumiwa 500,000 na 5,000 ya kutolea na kazingua.
Ah bwana.
Ah! Lissa usifanye hivyo Lissa, sio vizuri jamani.
Na eneo la tukio hawajaibuka.
Na eneo
Na sio kuibuka tu kwamba hadi kuchitiwa, unachitiwa.
nakuja. Mbele yako anaitwa Temba huyo Lissa.
I know him. I was so happy to see him. Nimemfuata by the way nje kaambia, "Ooh, I know you and I love you."
Oh yeah?
Oh.
Yeah.
Halo.
Sasa wewe umeona sasa hivi Rapcha Bongo Records.
Temba, vijana wanakufuatilia, damu changa kabisa hii.
Sasa hawa ndo mablo kitambo Bongo Records pale.
I know.
Yeah.
Na ukisikia maneno kama hayo kutoka kwao unafilaje?
Ah. Ah, mimi nafurahi. Tumekutana nje, tumeongea vizuri, tumepeana introduction.
Yeah.
Yeah, nimefurahi. I feel good kuonana na sister.
Namba hazijabadilika.
No.
Sio mbaya vile vile.
I know, but this one is like ni mtu ambaye yani nimemuona, unajua bongo tuna zile, unajua bongo tuna zile tunavimbiana nini tunakaza.
Like wow. Mm.
Lakini nimemuona I was like, is that Temba?
Oh, hiyo Temba umesikia hiyo jingo kabisa hiyo.
Temba, Temba.
Halo. Yaani ile yenyewe imetoka kunako ile.
Wala
Si ndio?
Yani, is that Temba or this guy?
hii sio ugali ugoro hii.
Umo umo tunaunganika kachumbari ya bamia.
Bana noma sana.
Jiangalie.
Lissa, umekuwa ukifanya maigizo ama tamthilia kwa muda kidogo, lakini umecheza kwenye video ya kazi mpya ya Rapcha, naona umeenda sana.
Yeah. Yeah.
Tamthilia, sijawahi kuona tamthilia ambayo iko trending number 1, ama mimi ndo sifuatilii fuatilia.
Right.
Lakini ngoma ya Rapcha imekaa pale. Hii inakupa tafsiri gani wewe?
Ah, sijui hata.
Au sema ni swala la muda.
It's time, lakini pia it's time, lakini pia it's timing.
Ni swala la muda tu.
Lakini pia nadhani kwenye tamthilia ni kwamba tunakuwa tunacheza wengi wengi. Kwa una ehe, kwa kila mtu pale anaokota mtu wake, unajua kwenye mashabiki, kila mtu anaokota mtu wake.
Kuna doko doko zile. Yeah, man.
Lakini kwenye ile nyimbo kila mtu kachagua, mimi ni mind nani hapa?
Kama ni wewe.
Ni mimi. The thing is Lissa. Lissa is the key ya vitu vyote hivyo.
Wewe unaitwa Lissa kabisa.
Mimi naitwa Sia.
Sia.
Yeah. But Lissa ni jina langu ambalo nilijipa mimi like 6 years ago.
Na ndio mimi nafahamu hivyo, na hata jina ambalo naambiwa na wakali wa Donta linakuja hilo Lissa.
Lissa, mimi
Lisa.
Sasa mbona Lissa tena imeenda hadi kwenye wimbo wa Rapcha tena Lissa?
nilikuwa najua Lissa hiyo.
Nini kilitokea hapo?
I don't know. Mimi nilitafuta tu nikaambiwa bana Majani na msanii wake ana nyimbo hii hapa. Kwa sababu alimtafuta kwanza mtu yule aliocheza mwanaume yule. Akamwambia bana mimi nataka wewe ucheze hapa lakini Lissa bado sijampata. And that guy knows me. Kwa akamwambia ah okay, ngoja mimi niangalie.
Lissa yupo, Lissa mwenyewe.
Lissa yupo, Lissa mwenyewe yupo, tulia. Akaja akanicheki nyumbani akaniletea nyimbo nikasikiliza.
Okay.
Nilikuwa nacheka, I was like, nyimbo inaitwa Lissa.
Na wewe ni Lissa mjini.
Okay. Yeah, why Lissa? I was like, okay. Ngoja niende nayo.
Umeona story ambayo ipo kwenye kibao cha Lissa? Kibao matata. Utaelewa bwana.
Yeah.
Hiyo story wenzio wamezifanya muda mrefu.
Ye baba.
Kuna Side Mnyamwezi. Huyo Side Mnyamwezi ana mabalaa mno. Lissa akasome.
All right, yeah.
Side Mnyamwezi huyo ana balaa tupu.
Asa mkubwa si.
Na ndio tulikuwa tunauliza hapa wakati huo wakina Temba wanafanya hizo kazi za kuandika hayo mashairi, mastori kama hayo.
Tembele.
Ilikuwa sio kazi ndogo hata kidogo.
Na.
Unapomwona Temba kijana mdogo kama Rapcha 2021 anaandika vitu kama vile, inakupa hisia gani kaka, haswa kwenye rap game?
Mi.
Yes.
Yeah, na enjoy, na enjoy.
Anachokisemea.
Na enjoy kwa sababu anafuata nyayo na anafanya mziki mzuri na anawakumbusha watu vile sisi tulikuwa tunafanya zamani. Unaona bwana, amekuja na idea nzuri, kila kitu kizuri. Alafu bahati mbaya kwenye video mimi nilikuwa ni participate, nikapata emergency. Mama alikuwa anaumwa, hata wewe nimemwambia.
Okay.
Ile sehemu ambayo
Anapigika mtu pale.
Mimi ndo nilikuwa nicheze kama polisi pale kwenye kuamulia Majani, ndo alikuwa amenipanga mimi. Lakini wakati time imefika ile, mimi ni kidogo mami alikuwa anaumwa, sikuweza kuhudhuria pale.
Pole.
Kwa hiyo nikaomba excuse kwa P-Funk, na huyu tumekutana leo, tumepeana introduction, tumejuana. Nikamwambia nilikuwa na mimi niwepo pale. Lakini ni nyimbo nzuri, kijana anafanya vizuri, naamini atakuja kuleta mapinduzi kwenye industry yetu.
Sure.
Keep in touch.
Na pia iko mikono salama.
Na yupo mikono salama, si ndio? Kwa
Kwa Mheshimiwa Majani tena.
Ambako alitoka wakubwa wa kazi pia pale pale Bongo Records.
sasa.
Na kingine ambacho nimependa bwana Majani sasa hivi ametaka kudili kidogo na hizo film. Kwa hiyo mimi naamini atatufikisha mbali.
Yeah.
Sure.
Kwa sababu mkubwa ana kitu.
Kuna story nilipewa Temba na Afande Sele.
Yeah.
Una huu utaratibu ambao Majani anachukua ngoma za zamani ambazo amesha kuproduce alafu anaweka kwenye digital platforms.
Kwenye platform zile nini.
Yeah.
Na wengine unakuta wasanii washafariki kama Jiz Mabovu tayari muda mrefu, Albert Mangwair.
Mama yake Ngwea pia alikuja akaokota mchele.
Kwa hiyo yeye akiweka kule pesa akipata anawapigia wazee wao kisimu. Bana baba Jiz bana njoo bana.
Bwana
Yes.
Kuna milioni 4 ya mwanao. Hii unaifahamu wewe?
Yeah, naifahamu. Hata nyimbo yangu ipo, zangu zipo, za albamu za TMK. Yeah, alituita tukaenda tukapata zile haki zetu, tukawakilisha. Kama umesahau kuna kipindi tulipelekwa mahakamani mimi na Nature.
Nakumbuka Keyala ilikuwa Bwana Keyala kwa mambo ya mchele mchele haya.
Yeah, tatizo yes, tatizo lilikuwa ni hilo. Kulikuwa kuna misunderstand kidogo, lakini tulikuja tukamaliza. Kwa hiyo P-Funk alienda kule kwenye makampuni hayo ya music ambao wananunua akapeleka. Ni njia mojawapo ya wasanii wa Kongo ambao wengi hawapo kwenye industry na haki zao juu wanapataje. Kuna wengine unajua hawajui hata wanapeleka wapi nyimbo.
Yeah, si ndio?
Umeelewa bwana, wengine hata hizo smartphone hawana, hawajui ni nyimbo zinauzwa wapi na japo zinauzika. Kwa P-Funk alipambania kuweza wasanii kupata haki zetu na bado anapambania. Kuna kingine kizuri amesema kinakuja.
Hii inakupa tafsiri gani? Inakufundisha nini? Kwa sababu angeweza tu kuchuna, asinge deal, asingeweza hizo kazi au angeweka kimya kimya.
Angedokoa mchele.
Anajifunza ni mtu ambaye ana moyo wa ubinadamu.
Sana, sana.
Alikuwa anaweza kufanya anachofanya kwa sababu kwanza ana asilimia kubwa sana katika zile nyimbo. Wengi ambao katika zile nyimbo wamewarekodi bure, walikuwa kwenye lebo yake.
Yeah.
Umeelewa bwana? Kwa sababu zamani wakati anaanza muziki P-Funk alikuwa anaupenda muziki na wengi walikuwa wanafanya bure. Ana album za wasanii wengi wakubwa, nadhani wengi mnawafahamu.
Yeah, man.
Alikuwa anaweza kufanya the way anavyotaka, lakini ameona no, tufanye hichi.
Yeah. Kwa mfano, naomba makofi kidogo kwa P-Funk Majani.
Yeah.
Bana, popote alipo. Basi bana, niambie kidogo kuhusu baba, mama, watoto, tukitazame Temba
BMW.
Yeah, my new track nimeleta kwa jamii waone, ni kitu ambacho nimezungumza ambacho kiko moyoni.
BMW.
Hata nilivyokuja kwenye East Africa Radio nilisema ina 80% ya ukweli wa mzee wangu na mambo ambayo yalikuwa yametokea ambayo yako kwenye akili yangu.
Yeah.
So niko nayo siku nyingi, kwa nini nikaona nisilete kwenye muziki? Watu wamenizoea kuzungumza vitu vingi vingi vyenye maneno makali, maneno makali, lakini nimeona ngoja nilete ujumbe afu waangalie bomu lingine litalokuja. Naweza nikawauzi au nikawafurahisha zaidi, nikachokonoa chokonoa huko wakakasirika wengine hata BASATA.
Katika makasiriko hayo unayosema, tukishaangalia hii video na mimi nitakuja nitamuuliza vitu bwana Mheshimiwa Temba.
Basi tutazame kazi kwanza, au sio?
Basi ndo kilichotuleta hapa au basi sawa.
Hivyo. Sawa.
Wewe hebu ongea kwanza, wewe unataka kusemaje wewe,
Mimi
Huyu achana, huyu anakusumbua tu.
jiangalie.
Huyu niachie mimi.
Ndio nataka nisumbue.
Huyu niachie mimi baba.
Hamna, si swala langu mimi haraka haraka tu kwa sababu mimi kuhusu nyimbo tu hii. Nyimbo mimi nimependa, ujumbe ndio hivyo namna gani? Kuna watu wakaniambia bwana Sepenga, uliza basi hii Temba akija, hii baba mama watoto Temba yeye amezaa na wanawake tofauti, si ndio? Bwana baadaye watoto wake sija
Bana Temba, shukrani sana mzee wangu. Muda hatuna.